Mama, nikuulize maswali au
Niulize.
maandalizi ya matumizi ya dawa kwa mtoto wako yakoje?
Maandalizi ya matumizi ya dawa, tunachukua kijiko kidogo.
Hajakwambia hivyo. Maandalizi yale, kwa sababu dawa, kila dawa ina maandalizi yake. Chupa ngapi nini na nini. Yeye anakunywa stahili anakunywa
Mhm.
asubuhi.
Asubuhi ni kile kipaketi kidogo kwanza.
Mm. Mm.
Akishakunywa yale maji lita 1,
Mm.
anakunywa, tunachemsha ile kijiko kidogo, maji kikombe kimoja na nusu, yanabaki kikombe kimoja kidogo, anakunywa.
Mm. Mm. Mm.
Alafu saa 3
Mm.
Saa 2,
baadaye kidogo saa 2 anakunywa ile ya uji,
Mm.
kuweka kwenye uji kijiko kimoja kikubwa anakunywa.
Mm.
saa 3,
Saa 3 tunachemsha tena ile kubwa
Mm.
kijiko kidogo,
Mm.
naweka maji vikombe 2.5.
Mm. Hello. Hello. Ah.
Kwenye jiko,
Mhm.
shachemka, inabaki kikombe kimoja na nusu, anakunywa.
Mm. Mm.
Sasa baada ya hapo anakaa lisaa lizima, alafu ndo tunachemsha ile ya kutoa mafuta,
Mm. Mm. Mm.
nayo tunaweka kijiko kidogo kwenye kikombe kimoja na nusu, alafu inabaki kikombe kimoja ndo anakunywa.
Mm. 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 Okay.
Muda huo unakuwa saa 4.
Mm.
Baada ya saa 9 akishakunywa ile ya kikombe kimoja na nusu, tunakaa tena lisaa moja, anakunywa ile ya kupunguza mafuta.
Mm.
saa 9,
Baada ya saa 9 akinywa ile saa 9, ile ingine anakunywa saa 10 na kitu,
Mm. Mm.
kwa sababu ni inatakiwa ipishane lisaa lizima, ndio anakunywa ile ya kupunguza mafuta.
saa 9 nakula vikombe 2.5, inabaki kimoja na nusu saa 9.
Saa 10 na
Ehe, saa 3.
saa 3 pia ni hiyo hiyo, anakunywa hiyo ya kwanza, anaanza na ile ya uji
Mm.
na ile ya kijiko kidogo, kikombe kidogo,
Mm.
alafu baadaye ndio anakunywa hiyo ya kikombe kimoja na nusu,
Mm.
na baada ya saa 3 kwenye saa 4 na kitu ndio anakunywa ile ya kupunguza mafuta.
Mm. Mm.
Na baada ya kutumia kama siku 2 hivi ile ya kupunguza mafuta, siku ya 3 aliharisha sana.
Mm. Mm.
Ameharisha kama siku 2 au 3,
Mm.
lakini sasa hivi nafikiri iko vizuri.
Mm. Leo ni siku ya ngapi anatumia dawa mpaka leo, yani kuanza siku ya kwanza aliyoanza mpaka leo?
Kwa kweli sijaandika tarehe aliyoanza, sikuandika,
Mm.
sikumbuki tarehe yake, yaani kuanzia day one tuliokuja hapa ndio hiyo, sikuandika tarehe tulikuja tarehe ngapi,
Mm. Mm.
ila tupana wiki 3 sasa.
Mm. Samahani, naomba nikusumbue, hebu njoo.
Mimi
Mm. Unaona bila miwani?
naona.
Unaona? Pitia hivi huku usije ukaanguka. Unaona nini
Ni hapo chini.
kwenye kipimo hichi? Unaona nini?
Lakini naona damu.
Ndio, huoni. Au nikuwashie taa? Je, mzee anaona kidogo.
Yeye anaona bila miwani, mimi sio sana. Niko hapa juu.
Kipimo hichi, ona hichi kipimo.
Nakiona
Kina mistari mingapi?
miwili.
Huoni.
Ndio maana mimi nikiona kidogo.
Mzee, hebu njoo usaidie kuona, labda unaona.
Na
Njoo huku. Mimi nimeshindwa.
Mimi naona
Hata sikubeba miwani.
jamaa shaona shangalia hapa.
Nimekuwashia na taa ili uweze kuona.
Si hiki kimoja hapo, kile kingine kinatakiwa kiwe pale, si ndio? Cha chini sikioni,
Unaona cha juu?
naona hichi cha juu. Sasa hiki cha pili natakiwa, naona cha juu, ama huku chini kuna kitu hapo eh?
Hapana, sasa nyinyi wote hamuoni, tunafanyaje?
Sasa si lazima tuambie sasa.
Ah, tuko wote wanne hapa, ndio maana nitaka kila mtu aone.
Sasa hapa huyu hawezi kuona, lakini kwa sababu huoni kitu pale chini, mimi sioni kitu, lakini mimi naona hichi cha juu
mimi naona. Nimekiona hapo kwa mbali kabisa. Nimekiona kwa mbali kabisa. Nimekiona.
nakiona wapi? Kama
Nimekiona hiki hapa. Si kinaonekana kabisa kwa mbali kabisa. Kabisa kwa mbali kabisa. Nimekiona.
haya, wewe daktari, hebu tuambie, kwa sababu sisi nani
Dawa imeisha au imeishia wapi?
Bado ipo.
Bado ipo
isipokuwa vile vya A4 sijui 5 kale katupa kadogo kale kamebaki haka kamoja.
Vichupa vile.
kama. Sasa kuna mtazamo mmoja, naomba unisikilize vizuri. Kuna mtazamo mmoja. Mtoto wako mpaka sasa hivi ni negative nzuri tu kwa mujibu wa hichi kipimo. Sasa bahati mbaya si utawasha taa tena au kae nje uangalie.
Mimi hapo nimeona ni negative kwa sababu hakina cha pili,
Hapana, mimi nakutegemea wewe.
Mstari mmoja. Sasa
lakini
kwa sababu amekunywa na bado imeandika negative, maana yake damu yake ni safi sana, kwa sababu ile chemical ingenasa, lakini negative.
yes.
Sasa hiyo sasa tunatoka kwenye kutumia dawa kama mgonjwa, tunatumia mara hii
Moja.
mara moja, saa 1, saa 2, saa 3 mpaka kesho Mungu akipenda, saa 1, saa 2, saa 3 mpaka kesho. Sasa angekuwa hanywi tunge mpima kwenye vipimo vyote
Yote
ili tuwe na mimi binafsi na 100% kazi ulionipa nimemaliza mimi
hata mimi hapo nimeona
kwa mujibu wa kipimo hichi. Kwa mujibu wa kipimo hichi nimemaliza.
hata vile virusi.
Kwa hiyo kilichobaki sasa,
Kwa hiyo umesema saa 1, saa 2 na saa 3
ya dawa zote azitumie ndani ya muda huu, asipishanishe nusu saa saa au saa moja moja, lakini mara hii
mara moja.
Moja.
mara moja
Kama leo saa 1, saa 2, saa 3 asubuhi, basi kesho tena hivyo,
asubuhi basi, kesho tena hivi.
Na kesho tena, sio tu.
Sasa tutahakiki kwa muda wa mwezi huu,
kila siku
Kila siku
Moja.
mwezi mmoja, ikiwa tena hivi hivi, inabidi umruhusu tena aendelee na shughuli zake, kwa sababu ile niliyokupa mafuta,
unaendelea.
kabisa.
kilichobaki kwenye ilikuwa kwenye damu yake nilikwambia ni mafuta, Na ndio maana siku ile nikakataa kumpima, nikasema acha tumpe ile flash, halafu baada ya siku 7 tuje tuone. Sasa leo nimekirekodi, kama una WhatsApp, yule mtoto wako mkubwa si ana macho mazuri au naye mpaka atafute
Ah, we dokta nipigie. Najua mimi nilikuwa si najua piga.
Acha bwana.
Ah, hapana, wacha pige. Nipigie. Sasa piga picha hapa.
picha.
Nimekuingizia.
Mpigie tu simu. Mpigie simu.
Ingia tu kwenye nani. Wewe hadi piga basi.
Napigie simu.
Kwa hapo anaweza.
Yeah.
Unajua huyu jamaa ni IT mzuri sana. Tumsomesha chuo kikuu mpaka ana higher advanced nani, higher advanced diploma ni computer software engineering huyu chuo kikuu miaka hii mitatu tena chuo kikuu kile cha India. Wakaniambia mzee, huyu akiendelea vizuri tunaweza kumpeleka Malaysia. Akaendelea na masomo yake. Wakati walifanya kazi, lakini sasa nikasema niko karibu kustaafu, naanza mchezo. Nikasema mimi nimekupa hiyo, nataka ufanye kazi huko mbele, tutasaidiana. Ndio maana ile kitu I say nitakushukuru kweli, tena nitakupa zawadi kubwa, ununue na mbuzi labda.
Sasa mbona hiyo hujanipa? Nimeshamweka negative.
Hiyo nitakupa.
Ah.
Sasa unapiga picha au unachezea simu?
Kweli,
Yep.
Kamera iko wapi?
Yeah.
Oho, kapiga simu.
Unampigia nani sasa?
piga hapo.
Oh, ongea naye. Ongea naye.
Kampigia mtu simu.
Aongee na nani?
Wewe una WhatsApp?
Hii hapa.
Basi utanitumia, mimi nitakutumia hii video. Ukikaa nyumbani kwa utulivu unaweza ukaiangalia.
Halo mzee,
Nikutumie wewe? Nikutumie namba zangu?
Anasema hivi ya WhatsApp, nitumie message kwenye WhatsApp, mimi nitakutumia hii video ambayo utaiangalia nyumbani kwa utulivu.
halo, hamjambo? Ushafika Singida tayari? Tangu jana? Okay. Tuko kwa rafiki yako Dr. Msigwa hapa saa hizi. Yuko tuko hapa na hadi na mama. Unataka msalimie, msalimie. Msalimie.
Hali yako bwana? Wema bwana, habari za huko? Tunashukuru, sijui wenzetu. Haya.
Sasa unafunga nini?
Umeambiwa acha wazi huko, hakuna mtu, pumbavu wewe.
Kuna mtu, kuna mtu hapo, kuna
Ah,
Haya.
mtu.
fungua mlango huko.
Okay.
Tayari.
Tayari tushasalimiana.
Ngoja mimi nipige mwenyewe.